Loveline kakutana na mtu hatari zaidi katika mambo haya hapa ya roho mbaya, mambo ya ujanja ujanja. Nazungumzia nani? Nazungumzia Chalu. Chalu amebeba husika zaidi wa Nimrati ili aweze kumsaidia mtoto Kulfi, na anaonekana yuko ngangari kweli kweli, na maneno anayoyatoa ni maneno hatari kweli kweli kuhusiana na swala zima la mambo ya kumsaidia Kulfi na Mr. Scandal. Huku tunajua kabisa Loveline tayari ameshaweka mitego mingi ili aweze kufanikisha swala zima la Mr. Scandal kupoteza maisha au apooze miaka yote au siweze kuinuka katika kile pale kitanda. Sasa moja kwa moja Chalu anaonekana akipigana zaidi na swala zima la kumtetea mtoto Kulfi ili aweze kumtazama baba yake, huku Loveline akizidi kuzuia Kulfi asiweze kumuona baba yake mzazi ambaye ni Mr. Scandal. Chalu ni moto kweli kweli. Sasa Loveline amekutana na moto ambao alikuwa haujui, ni kipigo kweli kweli, na tunaona hata mama yake na Loveline alijichanganya, alipigwa mabanzi ya nguvu na kurushwa tena kwenye chakula na kujipakaza usoni. So mchezo kweli kweli. Huyu ni Chalu sasa, sio mtu mpole mpole, ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mr. Scandal, ndiyo chanzo. Nazungumzia Kulfi. Mambo ndo yalivyo katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala. Mambo yanazidi kuwa matamu, huku tunaona mkombozi wa Kulfi Chalu ameingia katika swala zima ya maisha ya mtoto Kulfi. This is reaction, this is review. Tunapitia kwa pamoja, tunachambua kwa pamoja na kupata ujumbe wa siku. Na maanisha unaweza kumetazama sehemu nyingine tamthilia hii hapa, basi unakuja hapa unapata mauchambuzi na mavipande vipande fulani hivi tunachambua, unapata uchambuzi pamoja na ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku ndo funzo ambalo linakubeba wewe katika maisha yako, ndo funzo ambalo linakufunza wewe ili uweze kuinuka kimawazo na mambo fulani hivi yanakuwa matamu kinoma noma. Basi kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu, basi namaanisha subscribe katika chaneli yetu, namaanisha fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media, namaanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, namaanisha basi gonga kikengele. Mambo fulani hivi ndivyo yatakavyokuwa matamu zaidi. Usipitwe na mavideo ya nguvu kama haya hapa. Karibu sana M6 Media. Moja kwa moja tunaenda kwenye episode ya leo, tunaangalia matukio moja kwa moja, kitu gani ambacho kimeonekana, na tunakuletea ujumbe wa siku na mambo yanakuwa mule mule. Sasa moja kwa moja tunaonekana Chalu akizidi kumpa nguvu zaidi Kulfi kwa maneno, kwa faraja na vitendo pia, kwa sababu yeye amejitoa zaidi na kujipa jina la Nimrati kama mama yake na Kulfi. Sasa naona tayari amejitoa kwa ajili ya ukombozi huu hapa kwa upande wa Kulfi. Sasa tunaona moja kwa moja Kulfi anakuwa na amani kiasi fulani, japokuwa tunaona Amaira ameonekana akimchukia zaidi Kulfi, na tuliona kabisa katika kipande kilichopita Kulfi alikuwa anataka kwenda kufungua mlango kwenda kumuona baba yake, lakini tunamuona Amaira anaenda kumzuia mkono Kulfi asiingie katika kile chumba na kumtazama yule baba yake mzazi. Sasa moja kwa moja Amaira anaenda kutoa taarifa kwa Loveline. Sasa Loveline anakuja juu zaidi na kumtazama kwa jicho la ubaya Kulfi. Basi ndivyo ilivyo, mambo yanazidi kuwa matamu, na moja kwa moja Chalu ndiyo anapambana kwa sasa ili aweze kumsaidia mtoto Kulfi. Sasa Chalu ameanza ukombozi wake. Moja kwa moja tunamuona Chalu akiwa katika chumba chake, sasa anafanya mambo ya hapa na pale. Sasa anasikia sauti katika kitu fulani hivi kama bomba, anaenda kusikiliza, anasikia sauti ile pale, anashtuka sana na kutaka kukimbia katika kile chumba na kumuita Kulfi. Basi Kulfi anakuja mbio kwa ajili ya kushuhudia kitu gani kinachomkuta Madam Chalu. Moja kwa moja anamuuliza vipi Madam Chalu? Moja kwa moja tunamuona Kulfi akisogea pale katika lile bomba na kusikilizia sauti ile na kufurahi sana na kulibusu lile bomba na kusema ni baba yangu. Anamaanisha nini? Mtoto Kulfi huwa ana signal na baba yake, na kitu fulani ambacho huwa kinafanyika ni kusikilizana sauti kupitia bomba. Basi akahisi kabisa ni baba yake mzazi ambaye ni Mr. Scandal, ambaye amelala kwa muda mrefu katika kile kitanda na hana uwezo tena wa kuinuka. Amekuwa na ugonjwa wa kukaa katika swala zima anazungumzia la kupooza. Sasa mambo ndo yanazidi kuchanganya, mambo yanazidi kufurahi kabisa, nazungumzia yanazidi kuwa katika hali ile ya kuleta furaha, kwa sababu tunaona Chalu ameingia kutuletea furaha zaidi, kwa sababu Loveline alikuwa ametamba sana. Sasa tunamuona tayari Loveline amekuwa na wakati mgumu sana wakati baada ya kuja nani? Kuja Chalu. Moja kwa moja tunamuona Loveline anaingia sasa baada ya kusikia kelele kelele zile, sasa anaingia katika kile chumba Kulfi na kumwambiaje?
Lavin anamwambia Kulfi kwamba hauwezi kumuona baba yako wewe Kulfi. Basi moja kwa moja Kulfi akasemaje? Samahani Madam Lavin. Alizungumza kwa ukarimu zaidi na kumwambia kwamba sasa nimeamua kutaka kumuona baba yangu. Anamaanisha nini mtoto huyu hapo? Anamaanisha kwamba sasa hahitaji tena kuanza kuogopa, hahitaji tena kuwa na uoga zaidi kuhusiana na Lavin kwa sababu yeye ni baba yake. Kama ni baba yake mzazi, kwa nini azuiliwe? Kwa sababu hiyo sio haki. Moja kwa moja Lavin anabaki anatoa macho na kuanza kuwaza, Kulfi amewaza nini na Kulfi anataka kufanya kitu gani? Basi ndo wazo kubwa ambalo limempelekea Lavin kuanza kuhaha na kupata mawazo hapa na pale. Lakini tunamuona Kulfi amejenga uadui zaidi na Amaila, kwani Amaila mpaka sasa amelishwa sumu kubwa sana kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa Mr. Scandal na kusema kwamba Kulfi ndiyo sababu, huku Lavin ndo amesababisha swala zima hili hapa la kuzagaza story nzima kwamba Kulfi ndo sababu kubwa ya Mr. Scandal kuugua. Sasa Amaila anaonekana akifanya vitendo vingi ambavyo ni vitofauti na ambavyo Kulfi alivyokuwa amevizoea toka kipindi kile mama yake yuko jela. Sasa Lavin ametoka jela. Tabia ambazo anazileta kwa sasa ni tofauti kabisa na mambo ambayo yalikuwa anaishi Amaila, lakini Amaila amejikuta anabadilika zaidi tena. Sasa mambo haya ndivyo yalivyo, kwa sababu moja kwa moja amekutana na mtu ambaye amembadilisha mawazo, ni moja kwa moja amekutana na mtu mwenye mawazo mabaya, moja kwa moja ni mtoto wake. Sasa Lavin amembadilisha Amaila. Sasa Amaila amerudi katika ile ile hali ambayo alikuwa nayo toka kitambo. Kwa hiyo tunaona matukio ambayo anafanya kwa sasa ni matukio ya kumuumiza zaidi Kulfi. Amesahau wema wote ambao alikuwa anafanyiwa kipindi kile wakiwa katika maeneo ya uswazi fulani hivi. Basi sasa moja kwa moja anasahau mambo yale pale yaliyotokea kule. Sasa ukija kuangalia mambo ni moto kweli kweli. Sasa tunaona Lavin ameingia dili na Mr. Jimmy. Sasa Mr. Jimmy naye akiwa anatambua swala zima la mgao wa 50%. Sasa 50% hizi zinatokaje wakati tunaona tayari Lavin anaingia katika swala zima la mashindano ya Kulfi. Sasa Kulfi naye ametengeneza mtego mwingi zaidi kuhusiana na swala zima la kumuokoa baba yake na kufanikisha kumuona. Sasa tunaona Mr. Jimmy na yeye anahusika kwenye swala zima hili hapa, na akiwa kwenye ile party na yeye alishuhudia swala zima la Nimrat kujitambulisha, na maanisha Chalu kujitambulisha kama Nimrat. Sasa lile swala ndio lililomchanganya zaidi na kuanza kujiuliza kwamba mali ile wataipata kweli au itakuwaje? Sasa tunaona tayari Mr. Scandal hali si nzuri sana. Mr. Scandal kwa sasa amelala tu, hana uwezo wa kuongea, anazungusha tu macho, ana muda mbaya sana katika hali yake. Mr. Scandal pole sana. Basi Mr. Scandal moja kwa moja kwa siku ya leo bado hali yake ni ngumu sana, na bado amekuwa na hali ngumu kweli kweli, na tunamuona nafasi ambayo anapata tu ni kumuona Maila peke yake, lakini akiwa anatamani zaidi kumuona Kulfi, lakini anashindwa jinsi gani ya kufanya, kwa sababu moja kwa moja mtoto Kulfi kazuiliwa na watu wabaya ambao ni Lavin. Sasa mambo sio mchezo kweli kweli, huku tukiona sasa masuala mazima ya roho mbaya ya Lavin inazidi kuonekana kwenye macho ya Kulfi. So mchezo kweli kweli, mambo yanazidi kunoga katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, mambo yanazidi kutembea. Lavin na Kulfi wapo katika vita kali, vita ya majimaji, vita ya chini chini, vita ya mauaji, kwa sababu moja kwa moja Lavin anahitaji zaidi kumteketeza Mr. Scandal. Moja kwa moja tunaenda kwenye nini? Tunaenda kwenye ujumbe wa siku. Kujitoa kwa mtu anayehitaji msaada, na maanisha kujitoa kwa mtu anayehitaji msaada. Wewe hapo ulipo inatakiwa ujitoe kwa mtu anayehitaji msaada wa mawazo, wa vitendo, hata pia kipesa pia. Mtoto Kulfi alikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kumuona baba yake. Licha ya Chalu kuwa na hali ile ya wiziwizi, ile hali ya udokozi, ile hali ya utapeli, ile hali ya uongo uongo, lakini amegundua swala zima la kujitoa kumsaidia mtu, japokuwa yeye akiwa na malengo yake, lakini yuko tayari kumsaidia mtu, kwa sababu moja kwa moja kashagundua tayari kile ni kifo kwa upande wa Mr. Scandal. Na pia mtoto Kulfi ana haki yake. Moja kwa moja nawaambia leo, wewe kama una uwezo kumsaidia mtu, fanya kumsaidia sasa. Fanya kutekeleza ili uweze kumuokoa mtu anapokuwa katika hali mbaya.
Ya kimaisha, ya kimawazo. Basi fanya leo. Moja kwa moja tamthilia yetu inatulenga kuonekana kwa Charu kumsaidia mtoto Kulfi. Moja kwa moja kwamba yule mtoto ana uhitaji mkubwa sana, hana mtu ambaye anaweza kumsimamia, hana uwezo wa yeye kama yeye kuweza kusimama yeye kama yeye, kwa sababu bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo yule ni mtu mwenye uhitaji kwa sababu yeye ni mtoto mdogo. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu mwenye uhitaji lakini ukajikuta umesahau swala zima la jukumu la kumsaidia mtu anayehitaji msaada. Basi fanya leo kwa kile kitu ambacho unaweza kukifanya kwa mtu ambaye mwenye uhitaji, utakuwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu atakupa mwanga zaidi wa kile kitu ambacho utakuwa umekitoa kimawazo, kipesa, hata kwa vitendo, moja kwa moja katika masuala mazima. Na hili ndo funzo katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, kwa sababu watu wengi wanajisahau kuwasaidia wale wenye msaada, wanahitaji msaada, nahitaji msaada, anakuambia nahitaji msaada, basi msaidie. Siku zote tamthilia ndivyo zilivyo na zinazozidi kutuletea mafunzo mbalimbali. This is reaction now, namaanisha mambo yamezidi kwa matamu kweli kweli, na umepata ujumbe wa siku, umesikiliza paka mwisho, umekula bata kama hila hapa. Najua umebadilika kuanzia sasa, wewe kama wewe umepata funzo hila hapa kwamba kuanzia sasa anza kujitoa, kutoa msaada kwa yule mtu mwenye uhitaji, ili mambo fulani hivi yawe mazuri kweli kweli. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ukifanya kitu kama hichi hapo ndio ubinadamu. Maisha ni mafupi sana. Kile kitu ambacho unakitafuta sasa usizani kama utadumu nacho, basi unaweza ukakiacha, lakini ukawa umebakiza ile lawama ya msononeko wa nafsi ya mtu kwa sababu imekosa kile kitu ambacho kutoka kwako. Sasa ndo sababu kubwa ambayo inaweza kupelekea wewe kupoteza maisha ambayo yanakuwa na furaha katika swala zima la kuelekea huko kusikojulikana. Na maanisha tunazungumzia hela mbinguni, watu kila mtu anazungumza anavyojua, lakini ndivyo imani zetu tunavyosema moja kwa moja kwamba siku za mwisho tutanyakuliwa, siku za mwisho tutaenda mbinguni na mambo yatazidi kuwa matamu zaidi katika masuala mazima la ulimwengu. Kwa hiyo moja kwa moja mambo ndio hivyo yalivyo. Kwa hiyo wewe kama wewe badilika sasa, mimi kama mimi nibadilike kama ilivyo, na tunabadilishana kwa pamoja, tunachambua kwa pamoja. Basi hii ni reaction, this is review, tumepitia kwa pamoja na umepata ujumbe wa siku moja kwa moja. Kama ni mara yako ya kwanza katika channel yetu, basi fanya kusubscribe katika channel yetu, na maanisha gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia taa notification, na maanisha gonga kikengele ili usipitwe na ma reaction ya nguvu kama haya hapa, Jua Kali, Ertugrul, Huba, Pazia na zingine nyingi. Karibu sana M6 Media, gonga kibatani nao ili usipitwe na ma reaction ya nguvu. Karibu sana M6 Media, asante.